Yesu.
Just look at that.
Angalia,
It took only 5 minutes.
imechukua dakika 5 tu, imechukua dakika 2 tu,
It only took 2 minutes. Only 2 minutes.
dakika 2 tu
And yet, we walk through life
ambayo tunatembea katika maisha
with so much burdens.
tukiwa na mizigo mingi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So I want you to open up your Bible
Nataka ufungue Biblia yako
to the book of Romans 12.
kitabu cha Warumi sura ya 12.
Yes. Take your Bible to the book of Romans 12.
Fungua Biblia yako kitabu cha Warumi sura ya 12.
Romans 12, that verse 21.
Warumi 12 ule mstari wa 21.
As I told you that
Kama nilivyokuambia,
we are going to start a new series.
tunakwenda kuanza series mpya.
How many are excited for the new series today?
Watu wangapi wana hamu ya kupata hii series mpya?
Yes, because I know you people,
Kwa sababu nafahamu nyinyi watu,
this month is a very special month for you.
mwezi ni mwezi mzuri, mzuri sana kwa ajili yenu.
And there's some of you, you're preparing what? A red dress,
Wengine mmeandaa nguo nyekundu, gauni jekundu, viatu vyekundu,
a red shoe, a red event.
nguo nyekundu.
I don't know what is happening. I'll assume I don't know what is happening.
Sijui nini kinatokea, tajifanya kama sijui nini kinachoendelea,
But I know you are making preparation.
lakini najua mmefanya maandalizi.
I know to some of you it's a holiday.
Najua kwa baadhi yenu ni sikukuu.
If it was the government wish to make it a holiday, you make it a holiday.
Mtamata serikali ingefanya ikawa ni sikukuu.
It is the day to love.
Ni siku ya upendo.
It is the day to give love.
Ni siku ya kupeana upendo.
And some of you have, most of us are celebrating, it is the day for me to receive love.
Na wengine wanasema ni siku ya mimi kupokea upendo.
There are very few of us.
Ni wachache wetu,
There are very few that are saying, oh, it is the time to give love.
wachache sana, wanasema kwamba ni wakati wa kutoa upendo.
Most of us are like, it is the time to receive love.
Wengi wetu wanasema ni wakati wa kupokea upendo.
Let me see who truly loves me.
Hebu nione nani ambaye ananipenda kweli.
Let me see who will bring me a wonderful gift.
Hebu nione nani ataniletea zawadi nzuri.
Hello?
Hello.
Hey, it is some people, you begin even to fight with people after that.
Watu wengine mnaanza kupigana hata na watu baada ya kwamba kuniletea, hujaniletea, haujanitakia Valentine.
You did not bring me a gift. You did not wish me happy Valentine. You're not my friend.
Wewe sio rafiki yangu.
It is very serious. The whole world is celebrating this thing.
Dunia nzima inashangilia hili jambo,
That should tell you something. That love is a powerful thing.
upendo ni kitu chenye nguvu.
No matter how we deny it, no matter how we try to run away from its pain,
Haijalishi tunakataa kwa kiasi gani, haijalishi tunajaribu kukimbia kutoka hapo kwa namna gani,
no matter what people have done evil in the name of this love,
haijalishi tumefanya uovu kupitia jina la upendo, lakini upendo unabaki kuwa kitu chenye nguvu zaidi katika dunia hii.
but love remains the strongest thing in this world. One another in love.
Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkitanguliza wenzenu,
Honor one another above yourself. Never be lacking in zeal,
kwa bidii si walegevu,
but keep your spiritual favor,
mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
serving the Lord. Be joyful in hope.
Kwa tumaini mkifurahi,
Be patient in affliction.
katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkihudumu,
Be faithful in prayer. Share with the Lord's people who are in need.
kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni.
Practice hospitality. Bless those who persecute you.
Wabarikini wale wanaowaudhi,
Bless and do not curse.
barikini na msilaani,
Rejoice with those who rejoice.
furahini pamoja nao wafurahiao,
Mourn with those that are mourning.
na muomboleze pamoja na waombolezao.
Live in harmony with one another.
Muishi kwa umoja,
Do not be proud,
msijisifu,
but be willing to associate with people of low position.
lakini muwe tayari kuchanganyikana na watu wa chini, wa hali ya chini.
Do not be conceited. Do not repay anyone evil for evil.
Msimlipe yeyote ubaya kwa ubaya.
Be careful to do what is right in the eyes of everyone.
Muwe makini kufanya lililo jema mbele ya macho ya kila mmoja.
If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone.
Kama inawezekana, kwa kutegemea nanyi, ishini kwa amani na kila mmoja.
Do not take revenge, my dear friends,
Msilipize kisasi rafiki zangu, lakini mwache nafasi kwa ajili ya Mungu, maana imeandikwa,
but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge.
ni kisasi changu.
I will repay, says the Lord, on the contrary. If your enemy is hungry, feed him.
Kama adui yako akiwa na njaa, mlishe;
If he is thirsty, give him something to drink.
akiwa na kiu, mnyweshe.
In doing this, you will heap burning coals on his head.
Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Do not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
So this brings us to our new series of today.
Hii inatuleta katika series yetu mpya ya leo.
We're going to have this series for the whole month. So we are going to start our new series today.
Tutakwenda kuanza series yetu mpya leo,
If you are writing, Love That Overcomes.
upendo unaoshinda.
Love That Overcomes.
Upendo unaoshinda, sehemu ya kwanza.
Part 1. We live in the world
Tunaishi katika ulimwengu
that everyone likes the idea of love.
ambao kila mmoja anapenda idea ya upendo,
But not everyone wants the reality of love.
lakini si kila mmoja anataka uhalisia wa upendo.
We live in the world that people like the feeling of love.
Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanapenda hisia za upendo.
People like the positive feeling of love.
Watu wanapenda hisia chanya za upendo.
People like the powerful feeling of love.
Watu wanapenda hisia za nguvu ya upendo.
But people want to do everything possible
Lakini watu wanataka kufanya kila kitu, kila linalowezekana kukwepa
to avoid what it takes for love to be love.
kile ambacho upendo unagharimu.
The Bible says, and these three remains.
Biblia inasema kwamba na
And these three remains: faith, love, and hope. And the greatest one is love.
hizi nguvu ni nguzo tatu: imani, upendo na tumaini. Kubwa katika yote hiyo ni upendo.
The Bible says faith remains,
Biblia inasema kwamba imani
hope remains,
hubakia na tumaini hubakia,
but love also remains.
lakini upendo pia hubakia.
But in these three, the greatest one
Lakini katika hivi vyote vitatu, kubwa kuliko zote ni upendo.
is love. Now, if heavens has agreed that love is the greatest of these three,
Kwa hiyo kama mbingu zimekubali kwamba upendo ni mkuu kuliko hivi vitu vingine, upendo ni wa muhimu zaidi kuliko hivi vitu vingine.
love is the importance of these three. If you look at your Bible in this same chapter of Romans, you will see they will say, even if you have the power to prophesy,
Ukiangalia katika Biblia kitabu cha Warumi, utaona hata kama ukiwa na nguvu za kutoa unabii,
even if you have the power to do the mighty things,
hata kama ukiwa na nguvu za kufanya vitu vikubwa vikuu,
but you do not have love,
lakini kama hauna upendo, wewe si kitu.
you are nothing. Somebody say you're nothing.
Mtu mmoja aseme wewe si kitu.
If you don't have this feeling, if you don't have this spirit, if you don't have this, what the Bible calls love,
Kama hauna hisia, hauna hii roho, kama hauna hiki kitu ambacho Biblia inakiita upendo, Biblia inasema kwamba wewe si kitu.
the Bible says you're nothing. Love is not something that was created with man.
Upendo sio kitu ambacho kilitengenezwa na wanadamu.
Love is something that we have received divinely.
Upendo ni kitu ambacho tumekipokea kutoka kwa Mungu.
The source of love is God Himself.
Chanzo cha upendo ni Mungu mwenyewe.
Therefore, the source of love that we pour into others is purely divine.
Kwa hivyo chanzo cha upendo ambao tunawamimina kwa wengine ni upendo wa kimungu.
One man can say, I want to love you, but how come I cannot love you?
Mtu mmoja anaweza kusema kwamba nataka kukupenda, lakini inawezekanaje siwezi nikaku.
One man can say, I have done everything that I can to make you love me, but why is it that
Mtu mwingine anaweza kusema nimefanya kila ninaloweza kufanya unipende, lakini ni kwa nini siwezi kukupenda?
I cannot love you? One man can say, I've given all that I have to you
Mtu mwingine anaweza kusema nimekupa kila kitu nilicho nacho, nimekupatia
just for you to love me even like this.
ili wewe unipende hata kwa namna hii, lakini kwa nini hauwezi kunipa vile vile?
But why can you not give me the same? This bird is also saying, This man is also saying
Mtu huyu pia anasema,
that I think love is a fleshy thing.
na nilifikiri kwamba upendo ni kitu cha kimwili,
If I treat you nice, if I treat you kind, if I give you enough gifts, you'll eventually pour that love that you have from your divine to me.
kwamba nikikufanyia vizuri, kwamba nikikutendea wema, kama nikikupa zawadi, kwamba wewe pia utamimina ule upendo wako kuja kwangu.
But this is contrary to what the Bible says.
Lakini ni tofauti na vile ambavyo Biblia inasema.
True love must come from the inside, outside, and not outside, inside.
Upendo wa kweli lazima uje kutokea ndani kwenda nje, na sio kutoka nje kuja ndani.
I'll repeat that again.
Nitarudia tena hayo maneno kwamba upendo wa kweli, upendo ambao ni wa kweli, upendo halisi,
True love, genuine love, love that the source is God, it must start from the inside, outside, and not outside, inside.
upendo ambao chanzo chake ni Mungu mwenyewe, lazima uanzie ndani kwenda nje, na sio kutokea nje kuja ndani.
If someone has to give you material gifts,
Kama mtu anakupa vitu vya kuonekana,
you do not love that person.
haumpendi huyo mtu.
You just like that person as much as they are beneficial for you.
Unapenda tu kwa sababu ni mtu ambaye anakupatia vitu fulani.
If the reason that you love people in your life,
Kama sababu ya kuwapenda watu katika maisha yako
it is not divine, but based on what these people are doing to you, but based on what these people are offering to you, and based on what people are doing and making you feel, chances are this love that you have is not divine.
sio sababu ya kimungu, lakini imejikita katika yale mambo ambayo watu wanakufanyia, imejikita katika yale ambayo watu wanakupatia wewe, na imejikita katika yale ambayo watu wanafanya na kukufanya ujisikie huu upendo ulio nao sio upendo wa kimungu.
One man will say,
Mtu mmoja atasema kwamba
I used to love this person.
nimekuwa nikimpenda mtu huyu,
I used to like this person.
nimekuwa nikimpenda mtu huyu,
But the minute he stopped doing these things to me,
lakini pale alipoacha tu kufanya mambo fulani fulani kwangu,
and the minute he stopped doing certain stuff for me,
na pale alipoacha kufanya baadhi ya mambo fulani kwangu,
I found myself falling out of love, falling out of friendship,
nikajikuta mwenyewe nikitoka nje ya upendo, nikitoka nje ya urafiki,
falling out of affection
nikitoka nje ya ukaribu wetu tuliokuwa nao na mtu huyu.
with this person. So you will see
Kwa hiyo utaona
the world has so many feelings
kwamba dunia inazo hisia nyingi,
that they want to call this feeling love.
kwamba wanataka kuziita hizi hisia kama ni upendo,
But God has only one definition,
lakini kwa Mungu anayo maana moja tu,
and he calls the definition love.
na anaita hii maana, anaiita upendo.
So there are so many things we do out there.
Kwa hiyo kuna mambo mengi tunayafanya huko nje,
There are so many feelings that we express out there, and we mistaken them
kuna hisia nyingi ambazo tunazipata na tunazichanganya kwa kukosea,
for what we think it is love.
kwa kufikiri kwamba ni upendo,
Whereas true and genuine love
wakati upendo wa halisi na kweli
is what our Heavenly Father
ni kile ambacho Baba yetu wa mbinguni
has defined in His world.
amekiweka katika neno lake.
We will miss
Tutakosa furaha, tutakosa nguvu
the joy, we will miss the power that love can do to our life simply because we do not understand this love that God created, this love that the source is God, this love that comes from the divine parts of our life.
ya upendo katika maisha yetu, kwa sababu hatuelewi huu upendo ambao Mungu aliuumba, huu upendo ambao chanzo chake ni Mungu, huu upendo ambao unatoka kutoka katika sehemu ya kimungu ya maisha yetu.
Everyone, every creature created by the Father needs love.
Kila mmoja, kila kiumbe kilichotengenezwa na Mungu kinahitaji upendo.
I always tell people, love is not a want.
Ninawaambia watu siku zote, Kwamba upendo si kitu cha mara moja.
This love of God, this love that the source is divine, this love that God has defined it in the Bible, this love that the source is God, this love is not a want,
Huu upendo wa Mungu, huu upendo ambao chanzo chake ni Mungu, huu upendo ambao Mungu ameuelezea katika Biblia, huu upendo ambao chanzo ni Mungu, huu upendo sio kitu cha
but a need.
mara moja, lakini ni uhitaji muhimu.
Every creature understands the language of this love.
Kila kiumbe kinaelewa lugha ya huu upendo.
Every creation longs for the feeling of this love.
Kila kilichoumbwa na Mungu kinatengeneza nafasi kwa ajili ya upendo huu,
And everything that God ever created appreciates
na kila kitu ambacho Mungu amekitengeneza kina appreciate
and rewards this type of love.
hii aina ya upendo.
As Christians, we know this love better than anyone.
Kama Wakristo tunajua huu upendo kuliko mtu yeyote mwingine.
We understand this love better than anyone out there.
Tunaelewa huu upendo kuliko mtu mwingine yeyote wa nje, kwa sababu hata pale
Because even we were once not qualified for this love.
mwanzoni hatukuwa tuna vigezo vya kupata huu upendo,
We were once not fitting for this love.
hatukuwa tukistahili huu upendo, lakini bado kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu Kristo,
But yet, because of Christ, because of Jesus, we are now experiencing
sasa tumeweza kupata na kuweza kuhisi na kuishi na kufurahia katika hili pendo ambalo chanzo chake ni Mungu.
and feeling and living and rejoicing in this love that the source is God. We look at our lives then.
Tunaangalia maisha yetu,
We look at our thoughts then.
tunaangalia mawazo yetu hapo nyuma, tunaangalia vitu tulivyofanya hapo nyuma, tunagundua kwamba
We look at the things we did then. We realize that if it wasn't for this love,
kama isingekuwa huu upendo,
if it wasn't for this type of love, if it wasn't for this kind of love that God created it, me and you, we would not have a chance to even call ourselves the children of God.
kama isingekuwa aina hii ya upendo, kama isingekuwa aina hii ya upendo ambayo Mungu ametengeneza, mimi na wewe tusingekuwa na nafasi hata ya kujiita watoto wa Mungu.
If we had to understand how holy God is,
Kama tungeelewa kwamba kwa namna gani Mungu ni mtakatifu,
how fierce God is, how powerful God is, how amazing God is, if we are to understand that, we would see ourselves as filthy, undeserving, unqualified, even to call ourselves the children of God.
ni jinsi gani Mungu ana nguvu, ni jinsi gani Mungu wetu na kushangaza. Kama tukifahamu hivyo, tutajiona wenyewe kama tusiostahili, kama tusio na vigezo hata kujiita watoto wa Mungu.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
Today, we have presidents in the world.
Leo tuna marais katika dunia,
But if a president is to summon you,
lakini kama rais
you will begin to look around yourself.
utaanza kuangalia katika vitu mazingira yanayokuzunguka,
You will begin to look if you qualify to stand in the presence of the president.
utaanza kujiangalia kama unastahili kusimama mbele ya rais.
You will pick up your best clothes.
Utachukua nguo zako nzuri utavaa,
You'll pick up your best dress.
utachukua gauni lako zuri utavaa,
You will rehearse your walking.
utafanyia mazoezi kutembea kwako,
You will do whatever it is that needs to be done
utafanya chochote ambacho kinastahili kufanyika
so that you may fit
kuweza kupata kuwa na vigezo
to stand in the presence of the president.
vya kusimama mbele ya rais.
Now, I can tell you God is more than that.
Sasa naweza nikakwambia kwamba Mungu ni zaidi ya hivyo.
I can tell you God is more mightier than that.
Mungu ni mkuu zaidi ya hapo, lakini bado
But yes, because of love, this love that he created, this love that he is the source,
kwa sababu ya upendo, upendo huu ambao yeye aliuumba, upendo huu ambao yeye ni chanzo chake,
we that are unqualified, we that are unqualified, we that are undeserving, we have become partakers and heirs of his promises.
sisi tusiostahili kupata huu upendo, tumekuwa warithi na warithi wa ahadi zake.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
The love of God, the love that the love that overcomes, the love of God.
Upendo wa Mungu, upendo unaoshinda, upendo wa Mungu
It is not necessarily the love for the qualified,
sio upendo ambao ni kwa watu ambao wanastahili,
but even more for those that are not qualified.
lakini ni zaidi hata kwa ajili ya watu ambao hawajastahili.
We have been told in the world that we need to love those that loved us.
Tumefundishwa katika neno kwamba tunahitaji kupenda wale ambao walitupenda,
But yet, in the love of God, we are told to love even our enemies.
lakini bado katika upendo wa Mungu tunaambiwa kupenda hata adui zetu.
We have been told in the world that we need to be kind even to those who are kind to us.
Tumefundishwa katika neno kwamba tunahitaji kuwa watu wema hata kwa watu ambao hawakuwa wema kwetu, lakini katika upendo huu wa Mungu tumeitwa kuwa wema
But in this love of God, we are called to be kind even to those that are deserving of our kindness.
hata kwa wale wasiostahili wema wetu.
We have been told, true love will tell you you are missing your light.
Hii upendo utakwambia kwamba unakosa njia yako.
True love will tell you this is not how God prepared you.
Utakwambia kwamba hiki sio Mungu alivyokuandaa.
True love will tell you that this is how you need to continue praying.
Upendo wa kweli utakwambia utakuwa unaendelea kuomba namna hii.
True love will tell you maybe you need to fast a little bit more.
Utaendelea kukwambia kwamba utakuwa ufunge zaidi.
True love will tell you this behavior does not look good on you.
Upendo utakwambia kwamba tabia hii haipendezi kwako.
It is sincere.
Ni upendo usio na unafiki ndani yake.
But we like to be told what we need to hear.
Lakini tunapenda kufundishwa kile ambacho tunapenda kusikia.
We want people to tell us all about our achievement.
Tunataka watu watuambie kuhusu mafanikio yetu.
We want people to tell us lies.
Watu watuambie uongo
That we have no mistake.
kwamba hatuna makosa,
That we are not perfect. That we are not imperfect.
kwamba hatuna madhaifu.
A person that chooses to say that,
Mtu ambaye anachagua kusema hivyo
these are the people we hold them close.
ni watu ambao tunawaweka karibu,
These are the people we say they are my friend.
tunasema ni marafiki zetu
Simply because they make you feel good.
kwa sababu wanakufanya ujisikie vizuri.
But the Bible says, the love of God, this that the source is God,
Lakini Biblia inasema kwamba upendo wa Mungu huu ambao chanzo chake ni Mungu hauna unafiki.
it is sincere. It is sincere.
Ni upendo usio na unafiki.
It does not sugarcoat things.
Haupaki sukari juu ya vitu,
It does not cover mistakes, but rejoices with good.
haufuniki maovu mabaya, lakini unafurahia yaliyo mema.
It hates evil, but rejoices with good.
Unachukia uovu, lakini unafurahia mema.
Because the love of God carries the nature of God.
Kwa sababu upendo wa Mungu unabeba asili ya Mungu.
And what is the nature of God?
Na asili ya Mungu ni nini?
The nature of God is peace. The nature of God is goodness.
Asili ya Mungu ni amani. Asili ya Mungu ni wema.
The nature of God is faithfulness.
Asili ya Mungu ni uaminifu.
The nature of God is loyalty. The nature of God is holiness.
Asili ya Mungu ni uaminifu. Asili ya Mungu ni utakatifu.
But you, us, our love rejoices with evil,
Lakini sisi upendo wetu unafurahia maovu,
dwells in evil.
unazama katika maovu.
And we say, this is love.
Na tunasema kwamba huu ni upendo, kwamba kile ninachokihisi ni upendo, kwamba kile ambacho tunawapa watu ni upendo.
What I feel is love. What I'm offering people is love. It's not.
Sio upendo.
Maybe your own love, but not the love of God.
Labda upendo wako mwenyewe, lakini sio upendo wa Mungu.
Because the love of God is sincere.
Kwa sababu upendo wa Mungu si upendo wa kinafiki.
It will tell you to your face,
Utakwambia usoni pako kwamba hiki,
this is wrong. It will tell you to your face, this is not good.
utakwambia katika uso wako kwamba hiki si kizuri.
But because of our ego,
Lakini kwa sababu
our fragile egos and pride,
ya kujivunia kwetu, kujivuna kwetu,
we are tormented. We are hurt. We are bruised.
tumeumizwa,
Thinking that a person that tells us this is not good is a person that is not our friend.
tunafikiri kwamba mtu ambaye anatuambia kwamba hili jambo si zuri ni mtu ambaye si rafiki.
We want fake love,
Tunataka upendo usio halisi,
while the love of God comes with a package to transform our lives, to push us forward, to help us go higher, and to bring us our destiny.
wakati upendo wa Mungu unakuja ukiwa na vitu vingi kuweza kubadilisha maisha yetu, kutusukuma mbele, kutusaidia kwenda juu zaidi na kutupeleka katika hatima zetu.
But we will fight anyone.
Lakini tunapingana na kila mmoja
We will hate anyone.
na tunachukia mtu yoyote na tutakwepa mtu yoyote
We will avoid anyone that offers this type of love to us.
ambaye anatupa upendo huu,
And we'll go
na tutakwenda
to the fake love.
kwenye upendo ambao sio halisi.
Oh, baby, tell me, do you think I'm handsome? Yes, baby, you're handsome. This is the type of love we like.
Huu ndio aina ya upendo ambao tunaupenda.
Nobody goes to their wives and nobody goes to their husbands and say, my wife, can you tell me what it is about my life
Hakuna mtu ambaye anaenda kwa mke wake au kwa mume wake na kusema mke wangu, unaweza kuniambia kuhusu maisha yangu yako vipi?
that if I stop doing, my life will be better?
Kama nikiacha kufanya maisha yangu yatakuwa bora zaidi.
How many people can do that?
Watu wangapi wanaweza kufanya hivyo?
How many people can go to their partners, can go to their friends, can go to their best friends and say, please tell me, what do you think are my weaknesses?
Watu wangapi wanaweza kwenda kwa wenzi wao, kwa marafiki zao na kusema niambie tafadhali, wewe unafikiri madhaifu yangu ni yapi?
What do you think I'm doing wrong?
Unafikiri ninafanya vibaya wapi?
That if I do better, I will become better.
Na kwamba nikifanya vizuri nitakuwa vizuri zaidi.
How many of us can make that type of a phone call?
Watu wangapi wanaweza kufanya namna hiyo?
But we'll make a phone call to the people that tells us we are good, to the people that tells us we are better, to the people that does not challenge our character, to the people that does not challenge our comfort.
Lakini unapiga simu na kwa watu ambao wanatuambia sisi ni wazuri, watu ambao wanatuambia sisi tuko vyema, watu ambao hawatupi changamoto katika tabia zetu, hawatupi changamoto, na tunasema huo ni upendo,
And we will say that is love. And God will not be in it.
na Mungu hatakuwa ndani ya huo upendo,
And God will not be supporting it.
na Mungu atakuwa hauwezeshi,
And God will not help you to overcome.
na Mungu hatakusaidia kushinda.
At the end of the day, when you realize this person was telling you all these things, but they have been lying to your face.
Mwisho wa siku unapogundua kwamba huyu mtu alikuwa akikwambia haya yote, lakini amekuwa akikudanganya, walikuwa hamaanishi hayo mambo, wamekuwa akikudanganya.
They have not been meaning these things. They have been cheating on you. You need love that can make your life better.
Unahitaji huu upendo kuweka maisha yako bora.
Whether it's your father's love, whether it's your mother's love, whoever loves you, but you need love that pushes you forward,
Hata kama ni upendo wa baba yako, mama yako, yule yote anayekupenda, lakini unahitaji upendo, upendo ambao unaweza kukusukuma kwenda mbele,
that makes you better every day.
ambao unakufanya bora kila siku.
It might not be sweet every day.
Inaweza isiwe sweet kila siku,
It might not be honey every day.
inaweza isiwe nzuri kila siku, lakini kitu kimoja kizuri kuhusu upendo
But something about this love is making you better and better and better every single day.
inakufanya kuwa bora na bora na bora.
The person who is used by God to offer this love may not be the most perfect person, may not even be the appropriate person, may be younger than you, may be way older than you, may be a person that you will not mind, you will not even greet on the road.
Mtu ambaye anatumiwa na Mungu kutoa upendo huu anaweza asiwe mtu mkamilifu sana, anaweza hata asiwe mtu ambaye ni mzuri sana, anaweza kuwa mdogo zaidi yako, anaweza kuwa mzee zaidi yako, au ni mtu ambaye hata ambaye unaweza usimsalimie njiani.
But if this person is carrying this love,
Lakini kama ni mtu ambaye anapenda, anabeba huu upendo, hebu mthamini huyo mtu, mheshimu huyo mtu, kwa sababu huu upendo
treasure this person, honor this person, because this love will change your life for better.
utabadilisha maisha yako kuwa bora.
Look at every one of us here.
Mwangalie kila mmoja hapa.
We all want to be better.
Sisi wote tunatamani kuwa bora, tunatamani kuwa watu wenye furaha,
We want to be happy. But we don't want the love of God in our life.
lakini hatutaki upendo wa Mungu katika maisha yetu.
We want to be happy in love
Tunataka kuwa katika upendo, furaha ya upendo,
until it is time to love sincerely.
mpaka
We want to be happy in love
tunataka kuwa na furaha katika upendo
until it is time to repay good for evil.
mpaka pale tutakapofikia hatua ya kulipa wema kwa ubaya.
We want to be happy in love until it is time to take criticism from our partners.
Tunataka kuwa na furaha katika upendo kufikia hatua ya kuchukua yale kukosolewa kutoka kwa watu wengine.
We want to be happy in love
Tunataka kuwa na furaha katika upendo mpaka kufikia hatua ya kuwa wema, uvumilivu na kuwa waaminifu
until it is time to be kind, to be patient, and to be faithful in challenges and situations of life.
katika changamoto na mambo mbalimbali ya maisha.
Just look at that book of Romans there.
Angalia kitabu cha Warumi hapo
What does it say? That verse 12.
kinasema nini? Ule mstari wa 12.
Romans 12:12.
Kitabu cha Warumi 12:12.
Be joyful in hope,
Kwa tumaini mkifurahi,
patient in affliction,
katika dhiki mkisubiri,
faithful in prayer.
katika kusali mkidumu.
We want love until it is time to be joyful in hope,
Tunataka upendo mpaka kufikia hatua ya kuwa na furaha katika tumaini,
to be patient in affliction,
kuwa na subira katika dhiki
and to be faithful in prayer.
na kuwa waaminifu katika kuomba.
Nobody wants this part of love.
Hakuna mtu anataka hii sehemu ya upendo.
Nobody wants this time where you have to forgive.
Hakuna mtu ambaye anataka sehemu ambayo ya kusamehe.
Nobody wants this part where you have To go and look at your husband and say, no matter what you've done, I forgive you.
Hakuna mtu anataka kwenda kwa mume wake na kusema kwamba najua umekosea lakini nitakusamehe.
Nobody wants this part of love.
Hakuna mtu anatamani sehemu hii ya uwezo.
A wife will be crying, my husband has done this, my husband has done this, my husband has done this.
Mke atalia kwamba mume wangu amefanya hivi, mume wangu amefanya vile.
But nobody wants, everybody wants love, but nobody wants the part and the reality of love.
Lakini hakuna mtu, kila mtu anapenda, lakini si mtu anapenda hii nafasi au uhalisia wa upendo.
Everybody is like, I love you,
Kila mtu anasema kwamba nakupenda
until it is time for this person to forgive you of your worst mistake.
mpaka ifikie hatua ya mtu kukusamehe yale makosa ambayo unafanya.
Everybody will say, I love you, until it is time to endure with your moment of imperfection and weakness in life.
Kila mtu anasema nakupenda.
They like you when you're a good child.
Wanakupenda ukiwa mtoto mwema,
They like you when you're a perfect child.
wanakupenda ukiwa mkamilifu,
But let life bring challenge your way.
lakini maisha yakileta changamoto upande wako,
Let life makes you imperfect.
hebu maisha yakikuletea vitu vinavyokufanya sio mkamilifu, hapo kila mmoja hata kuwa na wewe.
All of a sudden, no one wants to be with you. All of a sudden, no one wants to sit with you.
Hakuna mmoja tamani kukaa na wewe.
Everyone likes the feeling of love
Kila mtu anapenda hisia za upendo mpaka pale
until it is time for the reality of love.
uonekane ule uhalisia wa upendo.
And what is the reality of love?
Na nini uhalisia wa upendo ni nini?
Forgiveness is the reality of love.
Ni msamaha. Ndio uhalisia wa upendo.
To look at your partner, to look at your family, to look at your friend and say, no matter what you've done, I'm forgiving you.
Kumwangalia mwenzako, familia yako, kumwangalia rafiki yako na kusema haijalishi umefanya nini, na kusamehe.
That is the reality of love.
Hiyo ndiyo maana halisi ya upendo.
What is the reality of love?
Uhalisia wa upendo ni nini?
Patience.
Ni uvumilivu.
When people are saying, why do you keep on praying for this mother?
Wakisema kwamba kwa nini unaendelea kuomba juu ya hili jambo, kwa nini unaendelea kumwombea huyu mtoto, kwa nini unaendelea kumwombea huyu dada, kwa nini unaendelea kumwombea huyu baba?
Why do you keep on praying for this daughter? Why do you keep on praying for this sister? Why do you keep on praying for your father? People don't know the reality of love.
Watu hawafahamu uhalisia wa upendo, lakini uhalisia wa upendo umefunuliwa kwako na baba yako kupitia neno lake.
But the reality of love has been revealed to you by your Father through his word. You have to either follow people
Unataka kuwafuata watu au kufuata neno lake?
or follow his word. Why do you keep on fasting for this person?
Kwa nini unaendelea kufunga kwa ajili ya mtu huyu
After all they have done, why do you keep on giving chances after chances?
kwa yote waliokufanyia? Kwa nini unaendelea kumpa nafasi na nafasi na nafasi?
Why do you keep on trusting after trusting?
Kwa nini unaendelea kumwamini na kuamini?
Why do you keep on bearing? Look at this child. This child is a disgrace for you. Why do you keep on?
Kwa nini unaendelea kumlea huyu mtoto? Kwa nini unaendelea?
Remember this scripture.
Kumbuka hili andiko,
Remember this sentence.
kumbuka hii sentensi,
Everyone likes the idea of love
kama kila mtu anapenda kusikia upendo,
until it is time for the reality of love. Not for the sake of material gains,
sio kwa ajili ya vitu tu,
but for the source, for the love of God to be felt in the world.
lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu.
The Bible says, in the last days, this love will go down.
Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho upendo utapungua,
This love of God will go down.
upendo wa Mungu utapungua.
This type of love that endures, that is patient, that is sincere, that is long-suffering, that forgives the unforgivable.
Hii aina ya upendo ambayo huvumilia, ambayo inasubiri, ambayo si wa kinafiki, ambao unavumilia kwa muda mrefu, unaosamehe yasiyosamehewa.
The Bible predicted in the last days,
Biblia inatabiri katika siku za mwisho huu upendo utapoa.
this love will go down. This message has come to us
Huu ujumbe unakuja kwetu kwa sababu,
for a reason, for a purpose,
kwa kusudi
that we may go into the world boldly.
kwamba ili twende kwenye ulimwengu tukijiamini
We will not be cowards anymore.
kwamba hatutakuwa waoga tena.
We will walk boldly with the love of God.
Tutatembea kama tukiwa wajasiri na upendo wa Mungu.
We will bless those that persecute us.
Tutawabariki wale ambao wanatusemea mabaya.
We will repay kindness for evil.
Tutafanya hivyo. Tutalipa wema kwa ubaya.
We will repay good for wickedness.
Tutafanya hivyo. Tutalipa wema kwa ubaya.
We will pray for those that persecute us. We will feed our enemies.
Tutawaombea wale wanaotusemea vibaya. Tutawalisha adui zetu.
We will bless those that hate us
Tutawabariki wale wanaotuchukia
boldly,
kwa ujasiri,
because Lights of the world.
Kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu.
Will be an example.
Tutakuwa mfano.
When people say that sister is your enemy, go and buy a gift and bring that gift to your enemy.
Pale wanaposema dada ni adui yako, nunua zawadi na umpelekee huyo adui yako.
When somebody come and tell you and say that mama is witching you and your marriage, go and find a wonderful gift and give to your witch.
Mtu akija kukuambia kwamba mama ni mchawi anaroga ndoa yako, tafuta zawadi nzuri na umpatie huyo anayesema kwamba ni mchawi.
When person says, my brother, this is the person that has been killing and stealing your life, go and find a good prayer and a good gift and offer them.
Mtu anaposema kwamba kaka, huyu ni mtu ambaye amekuwa akiiba mume wangu, nenda katafute zawadi nzuri na umpe.
We will not shy down from the love that God has given us. We will not be reduced to the level of the world love.
Hatutapunguza ile level ya upendo ambao Mungu ametupatia.
We will not be reduced to paying evil with evil.
Hatuwezi kupungua kiasi cha kulipa ubaya kwa ubaya.
We will not be reduced to refuse to forgive people.
Hatuwezi kupungua kiasi cha kukataa kuwasamehe watu.
We will not be reduced to the schemes of Satan and his agents.
Hatutapungua kufikia katika mitego ya ibilisi.
But instead, as children of God, we will go high
Lakini badala yake, kama watoto wa Mungu, tutaenda juu zaidi
where God is seated,
kule ambako Mungu amekaa
and his graces and his favors
na neema zake na neema zake.
and his deliverances. He sits on the throne and the world is his footstool.
Amekaa katika kiti cha ufalme.
When the world tempts our love, because it's precious love, we will not be reduced to act less. We will not be reduced to walk in grudges. We will not be reduced to walk in pain.
Hatutapungua kutembea katika manunguniko.
Oh, that brother has hurted me.
Hatutapungua kutembea katika maumivu kwamba mtu yule ameniumiza sana.
So what? I have the love of God in my heart.
Nina upendo wa Mungu ndani ya moyo wangu.
What can love of man do to me?
Kitu gani upendo wa mwanadamu utanifanya?
That sister has ruined my heart.
Mtu yule ameharibu moyo wangu.
So what? You are carrying the love of God in your heart. What can the love of a man do to you?
Unabeba upendo wa Mungu ndani ya moyo wako. Ni kitu gani ambacho mwanadamu anaweza kukufanyia?
Oh, we are, brother, if you keep on like this, we are walking out of your life. So what? If you walk out of my life, I still have the love of God in me, and I still love you.
Ama ukiendelea kuwa namna hii nitatoka nje ya maisha yako. Hata kama ukitoka nje ya maisha yangu, bado naendelea kuwa na upendo wa Mungu ndani ya moyo wangu.
I'm still going to bless you.
Nitaendelea kukubariki.
I'm still going to say hi to you when I see you.
Nitaendelea kukusalimia nitakapokuona.
I'm still going to wish you Merry Christmas and Happy New Year.
Nitaendelea kukutakia heri ya mwaka mpya na Christmas.
If I have food to give you, I'll still give you.
Kama na chakula cha kukupa nitakupatia.
If you're thirsty, I'll still feed you.
Kama una kiu nitakupatia maji.
I will not reduce the love of God in my heart
Sitapunguza pendo la Mungu ndani ya moyo wangu.
to accommodate your insecurities and evil heart. I will not walk in pain
Sitatembea katika maumivu.
simply because I have to walk in unforgiveness. I refuse.
Kwa sababu natembea katika, sema ninakataa.
Somebody say, I refuse. Somebody say, I will not walk in pain simply because I have to walk in unforgiveness.
Sitatembea katika maumivu kwa sababu nimekataa kusamehe.
I refuse.
Ninakataa.
Somebody say, I will not be reduced to evil simply because I have to pay my enemy evil to evil.
Mtu mmoja aseme, sitapungua kuwa muovu kwa sababu natakiwa
I refuse.
nimlipizie adui yangu kwa mabaya.
I refuse to walk with hatred in my heart.
Nakataa kutembea katika chuki.
I refuse to walk with the enemy's schemes in my heart.
Nakataa kutembea kwa njia za ibilisi.
I refuse to reduce this love of God in my heart
Nakataa kupunguza
in order to please the world.
nafasi katika ya Mungu katika moyo wangu.
I refuse.
Ninakataa.
Can you enter into prayer? Enter into prayer.
Unaweza kuingia katika maombi.
Enter into prayer. Enter into prayer.
Ingia katika maombi.
The love of God. Pray, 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 pray.
Endelea kuomba, omba, omba.
The love of God is power.
Upendo wa Mungu ni nguvu.
Power that transforms lives.
Nguvu inayobadilisha maisha.
Power that changes our lives.
Nguvu inayobadilisha maisha yetu.
Power that changes evil systems.
Nguvu inayobadilisha mifumo ya kiovu.
Power that changes dark souls.
Unaobadilisha
Power that restores Breaking prayer, breaking prayer, breaking prayer, breaking prayer, breaking prayer. Souls more than any sermons that will ever do.
Unaweza kubadilisha na kuokoa roho yoyote ile.
It is kind, it is patient, it is powerful.
Ni upendo mwema, huvumilia, ni wenye nguvu,
It never dies, it never ceases. This love overcomes any situation, any moment, any challenge.
hauzimiki wala haunyamazi. Huu upendo unashinda kila hali, unashinda kila challenge, unashinda.
This love wins. You're losing because you're failing to walk in this love.
Unapoteza kwa sababu umeshindwa kutembea katika huu upendo.
You're defeated because you're failing to walk in this love.
Unashindwa kwa sababu umeshindwa kutembea katika upendo.
You want to pay evil for evil.
Unataka kulipa ubaya kwa ubaya,
You want to pay evil for evil.
unataka kulipiza ubaya kwa ubaya, unataka kulipiza ubaya kwa ubaya, unataka kulipa kutokusamehe.
You want to pay wicked to wickedness. You want to pay unforgiveness to error. You are not walking in the love of God.
Hautembei katika upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ni kile ambacho anafanya juu ya maisha yetu.
Because love of God is what He does for us. He forgives us even before we ask sorry.
Anatusamehe hata kabla tujaomba msamaha,
He pleads for us even before we know we are sinners. He dies for us on the cross even before we know we qualify for the cross.
anatuongoza kutoka msalabani hata kabla hatujafahamu kama tunastahili.
He calls us His children, His own, even before we know we are His own. Why are we not walking in it?
Kwani tutembee katika upendo.
I want you to cry before your Father now to renew this fresh love in your heart.
Nataka umlilie baba yako sasa aweze kurejesha upendo kwa upya ndani ya moyo wako.
If it was weakening in your heart, if it was down in your heart, I want you to pray to your Father.
Kama ulikuwa umekuwa mnyonge, kama ulikuwa umekuwa dhaifu, nataka ombe kwa baba yako.
Pray to your Father.
Omba, omba, omba kwa baba yako.
Pray to your Father. Pray to your Father.
Omba kwa baba yako, omba kwa baba yako, omba kwa baba yako
Pray to your Father. And say to revive this love in your heart.
aweze kufufua upendo ndani yako.
To revive this love in your relationships. To revive this love in your children.
Fufua upendo katika mahusiano yako.
To revive this love for your husband.
Fufua upendo katika watoto wako.
The love that does not count wrong.
Fufua upendo kwa watoto wako. Upendo
The love that loves genuinely.
ambao katika mambo mengi.
So right now, can we go and pray for the nation of Tanzania?
Wakati huu tuombee taifa letu la Tanzania,
Can we pray for the nation?
tuombee taifa letu,
Can we bring the nation of the Lord?
tulipeleke taifa mbele za Bwana.
You are here because God knows your prayer can change.
Uko mahali hapa kwa sababu Mungu anajua maombi yako yanaweza kubadilisha.
You are here because God knows your prayer can change our lives.
Uko hapa kwa sababu unafahamu maombi yako yanaweza kubadilisha maisha yetu.
So begin to say something over the nation of Tanzania.
Anza kuzungumza jambo juu ya taifa la Tanzania.
Begin to say something over the nation of
Anza kuzungumza jambo juu ya nchi yetu ya Tanzania.
Begin to say something over the nation of Tanzania.
Anza kuzungumza jambo juu ya nchi yetu.
Begin to pray for our president, Mama Samia.
Anza kumwombea rais wetu
Begin to pray for her.
Mama Samia, anza kumwombea.
Begin to pray for the leaders of the nation.
Anza kuombea viongozi wa taifa.
Begin to say something. Begin to say something for the leaders of the nation.
Sema jambo kwa ajili ya viongozi wa taifa letu.
Begin to say something now. Begin to say something.
Anza kusema jambo sasa.
Say something for the leaders.
Sema jambo kwa viongozi,
Say something for the people.